Mimba sio kipimo cha kujaribu upendo wa mwanaume, utaishia kwenye maumivu. Mwanaume anaweza kukupenda ila asiwe tayari kukuzalisha mtoto kwako. Ni kosa kubwa mwanamke kubeba mimba ya mpenzi. Kama una huo mpango, fikiria tena. Uchumba ukifa utafanyaje? Umeshagundua na tabia za hovyo. Utaamuaje na tayari una mimba au mtoto naye? Lile lengo au ndoto yako ya kuhakikisha watoto wako watalelewa na wazazi wawili inakufa. Unakuwa disappointed na kujutia vibaya. Kabla hujamzalia mwanaume, piga hesabu ya gharama. Vipi kama penzi likifa? Vipi usipomfaa kuwa mkewe? Je, kama amekutamani tu, mwisho wako utakuwaje? Kabla hujaishia kumlaumu huyo mwanaume, tunza kizazi chako, linda heshima yako. Usipoweza, achana na mapenzi kabisa. Usiwe mjinga kwa kupumbazika na maneno ya mwanaume, utakuja jinyonga bure. Ukidhani na kuonea wivu, haina shida, kizazi si cha kwako, basi sawa.